الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, katika darsa ya tafsiri ya Qur'ani tungali bado tunaishi katika suratul Infitari. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa bado anaendelea kuzungumzia hali za siku ya Kiyama vile ambavyo itaanza. Kadhalika tukaona mauidha na ukumbusho wa Allah jalla jalaluhu akimkumbusha kiumbe wake kuhusiana na kupumbazika na dunia. Anasema Allah jalla jalaluhu, idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Siku mbingu zitakapopasuliwa pasuliwa, Allah akazichana chana akabadilisha mazingira ya ulimwengu, na pindi nyota zitakapopukutika pukutika zikaondoka kabisa katika maeneo ambayo hivi sasa yanaonekana, na pindi bahari zitakapopasuliwa pasuliwa, na pindi makaburi yatakapofukuliwa vikatolewa vile vilivyomo katika makaburi kwenda kwa Mola wake, hapo ndipo itatambua kila nafsi kitu gani imetanguliza na kitu gani imechelewesha katika mema na maovu. Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayuhal insanu, ewe mwana wa Adamu, ma gharraka bi rabbikal karim, ni kitu gani kilichokudanganya wewe kikakutoa katika msimamo wa dini ukaacha kumtii Mola wako na kumwabudu na kumsoma? Jambo gani ambalo kwako wewe lina thamani sana mpaka kumsoma na kumjua Mola wako aliyekuumba, aliyekuleta katika ulimwengu huu? Jambo gani kwako lina thamani sana kuliko kumsoma mtume wako ukamjua kafundisha nini, kakataza nini? Jambo gani litakuwa na thamani kwako wewe? Ya ayuhal insanu, ewe mwana wa Adamu, ma gharraka, ni kitu gani kilichokudanganya wewe, birabbika, ukamwacha Mola wako alkarimi, ambaye ni mkarimu sana kwako, alladhi, Mola ambaye khalaqaka, amekuumba wewe, minal adami, kwanza ulikuwa hupo, akakuvumbua akalitengeneza umbile lako likawa ni umbile zuri kuliko umbile la kiumbe chochote ambacho Allah tabaraka wa taala amekiumba. Fi ayi suratin, alladhi khalaqaka, ambaye amekuumba, fasawaka, akakuweka sawasawa, faadalaka, akakulinganisha, yani akakunyoosha vizuri kwa uadilifu wa hali ya juu, kanyoka kila kitu kaka pahala pake. Fi ayi suratin, katika sura ile sura yoyote ile, mashaa, aliyoitaka yeye mwenyewe, rakabaka, akakuumba nayo wewe. Na wewe mwenyewe umejikuta duniani na sura hiyo unaipenda na kuifurahia, wala hutamani kwamba wewe uwe na sura ya fulani. Kalla, viumbe waelewe vizuri kwa nini mpaka hivi sasa wanaonekana pana vita baina yao na Mola wao. Mola anasema bal tukadhibuna biddin, ni kwamba nyinyi mnakadhibisha siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, na kwa hakika juu yenu mumewekewa malaika wenye kukuhifadhini kwa matendo yenu, kiraman, malaika watukufu sana, katibina, wenye sifa ya uandishi. Katibina hao ni waandishi wa Mwenyezi Mungu, ya'lamuna ma tafa'aluna, wanayajua yote yale ambayo mnayafanya, kweupe kweusi. Malaika hao hawadanganywi na chochote, ikiwa kubwa Ikiwa dogo, wao kazi yao wamewekwa na Mwenyezi Mungu kuyadhibiti matendo yako ambayo unayatenda wewe. Wewe umeghafilika ya kwamba kuna watu au kuna viumbe vinakukusanyia mambo yako, na ndiyo maana unayafanya baadhi ya mambo ya kuyafanya yalistahiki we kiumbe uwe na haya kuyafanya hayo, lakini kabisa kiumbe hana haya, anayafanya mambo kupwa na kujaa. Anasahau ya kwamba Allah tabaraka wa taala amemwekea viumbe hawa kumwandikia. Tulisimamia hapa katika darsa ya mwisho ambayo tulimalizia katika darsa hii ya tafsiri ya Qur'an. Sasa leo tunaondokea katika maneno ya Mwenyezi Mungu anaposema innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Hakika isiyokuwa na mashaka, al abrara, viumbe watakaokuwa na sifa njema, al abrara, viumbe watakaokuwa watiifu kwa Mola wao, al abrara, viumbe watakaokuwa wanaishi vizuri na viumbe wenzao hapa duniani. Lafi naim, hawa watakuwa katika neema nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameziandaa. Anasema al-Imamu Saadi, wal muradu bil abrari, na makusudio ya hili neno al abrar, ili tufahamu Mola Tabaraka wa Taala anakusudia nini aliposema innal abrara, hakika waja wema. Al abrara, almuradu bil abrari, makusudio ya Mwenyezi Mungu alipotaja neno hili al abrari, alqaimuna, ni wale wanaosimamia bihuquqillahi, kwanza wakazitekeleza vizuri sana haki za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ambazo amewatwisha wao wazifanye. Na haki kubwa zaidi ni kuabudiwa yeye peke yake, asishirikishwe na chochote. Basi al-abrara wanaokusudiwa hapa, alqaimuna bihuquqillahi, ni wale ambao wanazisimamia haki za Mwenyezi Mungu, wa huquqi ibadihi, na zile haki za waja wake. Bimaana wewe unaishi na watu, wewe unaishi na majirani, wewe unaishi na wake, wewe unaishi na watoto, wewe unaishi na baba na mama, alimradi kila anayekuzunguka ana haki yake kwako, ana haki yake kwako. Na hususan kwenye jambo ambalo Waislamu wamezembea sana katika zama zetu, halipewi kipaumbele hata kidogo, jambo la majirani. Watu wamelidharau sana, na hivi sasa imekuwa kila mmoja hujifungia na kujijengea kuta lake katika nyumba yake, akazungusha fensi, hamjui wa pembeni yake analala vipi, anaamka vipi, hamjui kwa la furaha wala la msiba. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemtajia haki yake katika Qur'ani, na Mtume akaziambatanisha haki hizo katika sunna zilizotahirika, haki za jirani. Jirani bwana. Basi hapo ni katika mambo palipoharibika, bali sio kwamba watu hawazitendi zile haki za majirani zao, sio hapo tu, bali hugeuza kinyume, watu huwafanyia uovu majirani zao, mpaka majirani hawana amani kwa sababu ya ujirani wake yeye. Mote humu Waislamu wa zama hizi wamezama katika mambo hayo, haki hawazifanyi, bali kinyume chake wamegeuza mambo, imekuwa wanawaudhi majirani kupwa na kujaa. Mwenyezi Mungu anasema wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi wa binis sabili wama malakat aymanukum. Aya hii inapatikana katika Suratu Nisaa takriban aya nambari 36. Wanawavyuoni wanaiita ayatul huquqi la ashara, aya iliyobeba haki 10. Haki hizo ni wajibu kwa kila mmoja anayepatikana katika ulimwengu huu, aliyekanyaga ardhi hii, kuzitekeleza haki hizi. Mpaka tuifahamu vizuri aya hii inayosema innal abrara, hakika waja wema waliotakasika. Al-Imamu Saadi anasema almuradu bil abrari, makusudio ya hao watu wema waliotajwa hapa ili wapate hivyo ambavyo Mwenyezi Mungu ameviandaa. Basi makusudio ni alqaimuna, wale waliosimamia vizuri, hawakupoteza muda hata kidogo, wakasimamia bihuquqillahi, haki za Mwenyezi Mungu kwanza, na haki ya Mwenyezi Mungu ya kwanza kabisa, waabudullah.
Anasema muabudie Mola wako, wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na chochote. Watu wamezama katika ushirikina hivi sasa, hawasikii, hawaoni, hawawezi kufanya biashara mpaka washirikishe, hawawezi kuzifanya shughuli zao kama za harusi mpaka washirikishe. Alimradi mtu kapata mtoto ataenda kushirikisha, alimradi wenye kufanya mambo ya michezo, mipira, washirikina kweli kweli. Ndani ya ndoa wanawake wanawaroga waume zao kweli kweli. Imekuwa kila jambo la Muislamu hivi sasa haliwezi kufanywa mpaka liendewe kwa mtaalamu, kama wanavyoita wenyewe wataalamu. Ni hali inayosikitisha sana ambayo imewafika hivi sasa Waislamu. Ushirikina umejaa wakupwa na kujaa kabisa katika majumba yetu. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika jambo ambalo hatolifumbia macho kabisa kabisa, ikiwa mtu ataondoka duniani na harufu na punje ya ushirikina kabisa kabisa, huyu ametangaza vita na Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Waabudu llaha, haki ya kwanza kabisa ni muabudieni Allah jalla jalaluhu, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na chochote. Man laqiya Allah lam yushrik bihi shay'a dakhala aljanna, yoyote atakayekutana na Mwenyezi Mungu hakuwahi kumshirikisha chochote hata siku moja katika maisha yake, dakhala aljanna, huyu ni mtu wa peponi huyu. Wa man laqiya Allah ashraka bihi, na yoyote ambaye atakutana na Mwenyezi Mungu aliyekuwa shamshirikisha huko, huyu dakhala nara, huyu ni mtu wa motoni. Mwenyezi Mungu anasema qad harrama Allahu alayhi aljanna innahu man yushrik billahi, hakika mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kwa hakika Mwenyezi Mungu kamharamishia pepo. Wa ma'wahu an-nar, na mafikio yake ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, na madhalimu kama hawa waliokuwa wamechukua ujasiri wa hali ya juu mpaka kumdhulumu Mungu, kuichukua haki yake kwenda kumpa mwingine. Wama lidhalimina min ansar, madhalimu mfano hawa hawatakuwa na wakuwanusuru hata kidogo. Kwa hivyo haki ya kwanza kabisa ni hiyo, waabudu llaha, muabudieni Mwenyezi Mungu peke yake, wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na chochote. Kisha baada ya hapo, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie wema. Wabidhil qurba, na wale jamaa zenu wa karibu hakikisheni mnaishi nao vizuri, msipasue ukoo mkayafanya mambo mpaka ndugu katika familia wakawa hawaelewani. Bidhil qurba, wana haki zenu hawa. Waliyatama, na mayatima, walmasakin, na masikini vile vile, waljari dhil qurba. Kisha inafuatia haki ya jirani, jirani mwenye ukaribu na wewe, yani jirani yako alafu jamaa yako, ndugu yako, huyu ana haki kubwa kwako. Sio huyo tu, waljari ljunub, na jirani wa ubavuni kwako. Na maulama wanasema ujirani unahesabiwa nyumba 40 mbele, nyumba 40 nyuma, 40 kulia, 40 kushoto. Aljari aljunub, nani anawajua majirani zake hivi sasa? Wasahibi biljamb, na rafiki yako wa ubavuni kwako. Ikiwa utakuwa safarini wewe, umepanda ndege, umepanda basi, umepanda daladala, sijui umepanda kitu meli, umepanda chochote ulichopanda, basi anayestahiki kuupata wema wako kwanza kabisa ni yule aliyekaa ubavuni kwako, as-sahibi biljambi. Mwenyezi Mungu kamtaja kwenye Qur'ani huyu. Usije ukawa unataka kufanya wema ukakiuka ukaenda kwenye kiti cha kwanza, kiti cha pili, huko kuna mtu ubavuni kwako. Huyu ndo Qur'ani imemhusisha kwanza aupate wema wako. Wasahibi biljambi wa bini sabil, na msafiri ambaye ameharibikiwa na njia yake, amekwenda katika safari, mali ikampotea, anahitaji msaada ili afike anapokwenda. Huyu Waislamu wanastahiki kumnyanyua, wamsaidie afike katika safari yake. Wama malakat aymanukum, na wale watumwa mliowamiliki katika mikono yenu. Hizi haki kumi hizi, pamoja na kwamba ziko nyingine nyingi, lakini hizi wanavyuoni wanasema ndiyo haki kuu za mwanzo ambazo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amezikusanya katika mtiririko wa aya moja, ayatul huquqil ashara. Kwa hivyo inaposemwa innal abrara, hakika ya waja wema, hakika ya waja wema, waja wema gani hao? Almuradu bil abrari, makusudio ya waja wema hapa alqaimuna, ni wale wanaosimamia bihuquqi llahi, haki za Mwenyezi Mungu kwanza, wa huquqi ibadihi, na haki za waja wake aliyowaumba vile vile.
Almulazimuna lilbirri, wenye kujilazimisha kufanya ule wema. Almulazimuna, yani ule wema wamelazimiana nao, hiyo ndio tabia yao hiyo, ndio maana wakaitwa al-abrar. Hiyo sifa hiyo ni sifa ya kutenda wema, sio kwamba imetokezea mpaka watu washangae, fulani leo kafanya hivi. La, almulazimuna lilbirri, wao ni wenye kulazimiana na ule wema. Wema ni tabia yao katika kila pahala walipotakiwa kufikisha haki, basi wema ni tabia yao ya kimaumbile kabisa. Almulazimuna lilbirri, wenye kulazimiana na kutenda wema. Fi a'malil qulubi, katika matendo yanayotendwa na mioyo yao. Kwanza moyo una matendo yake, moyo una matendo yake. Iman pahala pake ni moyoni, ikhlas pahala pake ni moyoni, yaqin pahala pake ni moyoni, khushu' pahala pake ni moyoni, tawakkul ala Allah pahala pake ni moyoni. Moyo una matendo yake moyo, na asli ya matendo mazito yenye kuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu ni matendo yanayotendwa na moyo kuliko matendo yanayotendwa na viungo. Moyo ukitengenea kwanza, ndiyo tendo limekuwa na thamani, kisha baadaye Mwenyezi Mungu anaangalia viungo vinafuata vipi sunna za Mtume. Moyo ukiwa haukunyooka, basi huko kote kulikobakia hakuna maana pesa mbili, kwa sababu moyo ndiyo shina, moyo ndiyo msingi, kisha baadaye ndo lije jengo juu, uje mti utoe matawi. Ukileta matawi kabla ya kuwa na shina, matawi hayo hayana thamani kabisa. Almulazimuna lilbirri fi a'mali alqulubi, wale ambao wanalazimiana na wema kwanza katika matendo ya mioyo yao, wa a'mali aljawarih, lakini pia vile vile katika matendo yanayotendwa na viungo vyao. Fahaulai, basi watu hawa, jazauhum, malipo yao, annaimu, ni kuneemeshwa sana na Mwenyezi Mungu. Fi alqalbi, kwanza kuneemeshwa mioyo yao, kuwa na furaha, kutolewa misononeko ya maisha, kama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavyosema katika aya nyingine mbalimbali, man ya'mal min as-salihati min dhakarin au untha, wale watakaokuwa wanatenda matendo mema wakiwa ni wanaume au ni wanawake, wa huwa mu'minun, na wakawa ni waumini wa kweli, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kwanza kabisa hapa duniani tutawapa maisha mazuri, maisha yenye furaha, yenye saada, yasiyokuwa na misongamano, mawazo, tafrani. Na kama likitokezea jambo la kumtia msononeko, basi Mwenyezi Mungu humletea kwa wepesi kabisa jambo la faraja la kumfurahisha, alimradi asiwe katika maisha magumu, maisha ya tabu. Mwenyezi Mungu humpa saada ya ndani ya nafsi yake. Waruhi, lakini pia katika roho yake Mwenyezi Mungu ataineemesha, walbadani, na kiwiliwili chake. Fi dari dunya, kwanza kuanzia katika maisha haya ya kidunia ataendelea kuneemeka na neema za Mwenyezi Mungu. La fi naim, kwanza fi dari dunya, hapa hapa duniani kabisa Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha. Wa fi dari albarzakhi, na katika maisha ya barzakh. Maisha ya barzakh ni maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho hayo pamoja na kiwiliwili, baada ya mtu kuondoka hapa duniani, basi akitoka ile roho yake, hapo ndo yameanza maisha ya barzakh, na maisha hayo yanaendelea mpaka itakapofika siku ya kufufuliwa. Siku ya kufufuliwa ikifika, sasa yamemalizika maisha ya barzakh, yanaanza maisha ya uhai mpya wa milele. Kwa hivyo hata fi dari albarzakhi, katika yale maisha ya barzakh Mwenyezi Mungu atamneemesha. Wa fi dari alqarar, na hata huko tunakokwenda katika nyumba ya milele. Alqarar ni makazi ya milele, huko akhera, huko kote huko. Innal abrara lafi naim, hakika waja wema watakuwa katika neema za hali ya juu. Angalia Allah tabaraka wa taala anasemaje kuhusiana na neema ambazo anawaneemesha waja wake hapa duniani. Anasema Allah tabaraka wa taala katika suratu Luqman, alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Duniani kwanza Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akiwa anazungumza mazingira na neema ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka kwa waja wake, hususan waja wake waumini. Alam tarau, hivi hamuoni, anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard, ya kwamba Mwenyezi Mungu amedhalilisha Kwa ajili yenu nyinyi, ma fi samawati, vyote vilivyopo katika mbingu, mbingu imedhalilika kwa ajili yenu na vilivyomo, wa ma fil ardhi, na vyote vilivyopo ardhini, miti, wanyama, alimradi vipando hivyo mbalimbali, alimradi sijui maji na kadha na kadha, neema ya usiku, neema ya mchana, neema ya nyota, neema ya bahari, neema ya kila aina. Sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, na Mwenyezi Mungu akakuenezeeni neema zake za dhahiri mnazoziona na zile ambazo zimejificha hamzioni. Na hayo zaidi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala huyaenga enga kwa waja wake waumini kabisa. Duniani kwanza Mwenyezi Mungu huwafanyia hayo, lakini isitoshe katika maisha ya barzakh ambayo ameyataja al-Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala, vipi mja huneemeshwa katika maisha ya barzakh, yani maisha ya kaburini pale, maisha baada ya kumalizika uhai wa dunia kuingia katika kaburi, pana mambo makubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ameandaa pale, mpaka ifikie wakati mja atamani haraka haraka kwamba ikiwa hapa tu ni kaburini hapa bado sikufufuliwa, mambo ndio yamekuwa makubwa kiasi kama hiki, vipi huko kulikoahidiwa hasa? Mpaka Mwenyezi Mungu akasema a'adadtu liibadi as-salihina, nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, mambo ambayo jicho halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo na akili ya mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu kaandaa hivi. Sasa mja yuko pale kaburini anaona no, mambo yako hivi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inapotolewa roho ya mja mu'min ikapandishwa mbinguni, yakapita ya kupita mpaka ikafikishwa mbele ya Mola wake, kisha ikitolewa huko roho ile inarudishwa katika kiwiliwili cha yule ambaye amezikwa pale kaburini. Ikirudishwa katika kabri yake, fayaatihi malakani, wanamjia malaika wawili. Malaika wale wanaomjia yeye wanakuja kumuuliza maswali. Fayujlisanihi, wanamkalisha kitako. Fayasalani, wanamuuliza man rabbuka, ma dinuka, madha taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, mola wako ni nani, dini yako ni dini gani, yule aliyetumwa kwenu unamzungumzaje, kitabu chako kitabu gani? Atakapoyajibu maswali hayo kwa mara ya kwanza, watamuuliza tena kwa mara ya pili. Fayantahiranihi, watamkaripia kwa sauti kubwa kuliko ile ambayo amemuuliza mwanzo. Hapo si pahala pa maskhara hapo. Kama mtu ni mzembe mzembe anaweza kababaika, je, yale majawabu nilijibu sivyo nini? Hata kama kajibu ndivyo, anaulizwa tena kwa mara ya pili, atajibu tena kwa mara ya pili, ataulizwa tena kwa mara ya tatu kwa sauti iliyokuwa kali zaidi kuliko hiyo, atajibu kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Akijibu kwa mara ya tatu, hapo ndipo Allah tabaraka wa taala atamletea marafiki wengine. Thumma yunadi munadin fi samaa, atanadi mwenye kunadi kutoka mbinguni, yani sauti ya Allah inatoka mbinguni inasema an sadaqa abdi, inatosha hivi sasa, mja wangu amekwisha kujibu na amejibu majawabu ya sawa sawa. Hizo mara tatu alizoulizwa inatosha, isiongezwe tena kuulizwa hapo. Sasa kwa vile amejibu, na hapo ndiyo kwenye uthibitisho wa maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, Mwenyezi Mungu huwathibitisha wale walioamini kuipata kauli thabit, kauli iliyonyooka, kauli isiyoyumba, fil hayati dunya wa fil akhirah, kuanzia duniani na kuja akhera. Duniani ni wapi? Pale ambapo kiumbe anatoka roho katika sakaratil maut, hupewa kauli thabit, akathibiti pale kuipata shahada. Wa fil akhirah, na akhera. Akhera inayokusudiwa ni kaburini, kwa sababu kaburi ndiyo awalu manazilil akhirah, kituo cha mwanzo cha kuelekea akhera ambacho mja anapita huwa ni kaburi lake vile vile. Sasa pale huwa sisi tutakiwa kumuomba Allah amthibitishe yule, ndiyo akizikwa mtu pale ni sunna watu waseme Allahumma Thabbithu bilqawli thabiti, ewe Mwenyezi Mungu mthibitishe huyu, mthibitishe. Wewe ndiye mwenye uwezo wa kuthibitisha, wewe ndiye uliyesema katika kitabu chako yuthabbitu Allahu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuthibitisha. Alladhina amanu, kuwathibitisha wale walioamini, bilqawli thabit, kwa kuwapa kauli thabit. Kwa hivyo sisi Mtume katufundisha muombeeni, istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu huyu, Mwenyezi Mungu amsamehe. Wasalu lahu tathbita, na mumuombee uthibitisho, Mwenyezi Mungu amthibitishe. Fa innahu alana yusalu, kwa hakika yeye hivi sasa anaulizwa. Hapo hapatakiwi upuuzi wowote zaidi ya mambo yaliyofundishwa. Hapo haisaidii talakini ambayo italetwa pale. Hapo haitosaidia ya Yasin itakayosomwa juu ya kaburi lile, hakitosaidia chochote zaidi ya maneno aliyotufundisha Mtume kusema Allahumma ighfir lahu, Allahumma thabbithu. Mtume katutaka mambo mawili tu tumfanyie maiti pale. Nini? Istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu sana kwa Mwenyezi Mungu amsamehe. Wasalu lahu tathbita, jambo la pili muombeeni kwa Mola wake amthibitishe, Mwenyezi Mungu ndo ampe kauli thabit. Kwa hivyo hapo mambo ya talakini sijui ya Abdullahi sijui kadha kadha hayana mpango wote kwamba mtu afanye mchezo, amekaa juu ya kaburi anamsemesha aliyezikwa pale, ewe mja wa Mwenyezi Mungu usiwe na wasiwasi, hivi sasa imekujia haki, hicho ulichokutana nacho ni kifo, wewe sasa hivi umekufa na Mwenyezi Mungu ndo kakwambia utakufa. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, wewe hivi sasa umekufa. Ni mchezo wa hali ya juu, anaambiwa ushakufa hivi sasa, na hivi sasa alana yaatika malakani, hivi sasa watakujia malaika wawili. Wakikujia usiogope, hao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, wanakuja kukuuliza tu. Wakikuuliza marabbuka, waambie rabbi Allahu. Eti aliyoko juu ambaye hajui ile serious aliyokuwa nayo maiti kule kaburini, hivi sasa kinaendelea nini? Huyu yuko katika ulimwengu mwingine. Eti yeye aliyoko huku juu amejipaka manukato yake mazuri na vikanzu vyake, ndo amekaa anamwambia alana yaatika malakani, hivi sasa watakujia malaika wawili. Wakija wakikuuliza Mola wako nani, waambie tu Mola wangu Allah, kesi imekwisha. Akikuuliza mtume wako nani, waambie mtume wangu Muhammadi. Nani? Ebo, mambo ya akhera mnayapeleka kama hivi? Si pahala palipostahiki kufanywa mchezo kama huo, lakini watu wanaofanya hayo yote hayana msaada wowote, ni mtu kuombewa kauli thabit. Basi pale akishakujibu yale maswali kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, Mtume ametamka kabisa katika hadithi, akijibu mtu maswali basi ujue ndo ile aya ambayo Mwenyezi Mungu kasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu. Asiyekuwa mu'min hawezi kujibu abadan, ajibu na asipojibu hapo ndio ataanza kuona huo mkomoto wa malaika. Sasa huyu atakayejibu, Mwenyezi Mungu atasema an sadaqa abdi, mja wangu ametamka maneno ya sawasawa. Faafrishuhu min aljanna. Angalia neema za maisha ya barzakh. Afrishuhu min aljanna, mtandikieni matandiko kutoka peponi. Nyie mnaona huku juu mmemlaza pale maiti, mshaondoka. Do, ulimwengu mwingine kabisa ameingia mwenzetu ambaye tumemfukia pale. Wewe unaona kiji mwana cha ndani kidogo, lakini wallahi watu mkisha kumfukia tu, mazingira ambayo anayaona yeye ni mazingira mengine ya kupona ya kujaa kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu anasema faafrishuhu min aljanna, mtandikieni matandiko kutoka peponi. Wa albisuhu min aljanna, ondosha sanda hiyo aliyovikwa, mvalisheni mavazi mengine, mavazi yanayotoka peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni milango inayoelekea peponi. Qala, Mtume akasema katika hadithi, akishakuambiwa hivyo, fayaatihi min rauhiha, itamjia ile harufu ya pepo nzuri. Ikifunguliwa ile milango ya pepo, upepo ule unaotoka peponi unampiga upepo baridi. Watibiha, na ile harufu nzuri ya pepo inamjia wakati huo, yeye yupo katika kabri pale. Hizo ni katika neema ambazo Allah tabaraka wa taala anamneemesha mtu katika maisha ya barzakh.
Wayufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, na kaburi lake lile linapanuliwa upana wa mwisho mwisho linapoona jicho lake. Yaani mtu akisimama katika labda jangwa au ufukwe labda baharini hivi, kasimame kule unapoona mwisho ndo huoni tena kule, ndiyo kabri inakuwa hivyo kwa mja mwema. Kabri inapanuliwa hivyo. Mimi na wewe tunaona mazingira ya kawaida tu, kazikwa mpale mtu kafunikwa, lakini tayari yupo katika maisha mengine. Huyo anainuka, anakata mitaa, anazunguka, katoka huku kenda huku, sio tunakwambia maisha ya raha, anatembea katika mabustani ya peponi. Anasema Mtume anatandikiwa na anakunjuliwa katika kaburi yake, madda basarihi. Qala, kisha Mtume kasema, wayatihi rajulun, atakuja mtu kumjia yule maiti mwema aliyezikwa pale, ambaye hivi sasa yupo katika maisha ya barzakh. Mtu huyo anayekuja, hasanul wajhi, uso wake ni mzuri sana, hasanu thiyabi, nguo zake ni nzuri sana, tayyibi rihi, harufu yake inanukia vizuri sana. Fayaqulu, atasema, abshir billadhi yasurruka hadha yaumuka alladhi kunta tuadu. Yule mtu aliyekuja anamwambia yule maiti aliyezikwa pale, abshir, jibashirie bishara nzuri, umefanikiwa wewe. Billadhi yasurruka, hapa utakachokipata ni kila kinachokufurahisha kuanzia hivi sasa, hakuna punje ya huzuni, hakuna punje ya msononeko. Hadha yaumuka alladhi, hii ndiyo ile siku yako ambayo kunta tuadu, ulikuwa wewe ukiahidiwa utakutana nayo, ndiyo leo umekutana nayo. Yule bwana aliyezikwa, fayaqulu lahu, atasema kumwambia huyo mtu aliyekuja, man anta, wewe ni nani? Fawajhuka alwajhu alladhi yajiu bilkhairi, naona uso wako ni uso mzuri, uso ambao unakuja kwa kheri, uso una bashasha, unapendeza, una uchangamfu. Nani wewe? Sikujui mimi wewe. Fayaqulu, yule bwana atamwambia, ana amaluka salih, mimi ndo yale matendo yako mema, swala ulizokuwa ukiswali, funga ulizokuwa ukifunga, alimradi wema uliokuwa ukiutenda, Mwenyezi Mungu anaumithilisha, inakuwa kama mtu. Yule mtu ndo rafiki yako, ndiye anayekuliwaza akakushika mkono katika maisha ya barzakhi. Twende huku leo, twende huku leo, twende huku leo, mazingira makubwa. Pengine duniani ulikuwa unakaa katika kijumba cha dhiki kabisa, unalala na mkeo, vile ukirudi nyumbani kwako mpaka utegee, wale watoto wangu wari washalala, lakini mpaka utegee, maana kama hawajalala huwezi kuingia kwa raha nyumbani kwako. Mkeo mwenyewe hustarehe naye kwa raha. Kwa nini? Una watoto wari wewe. Vipi ukirudi watoto wari hawajalala au mibarobaro, kijumba kidogo. Lakini mambo yatakuwa yanabadilika vibaya mno kwa jitihada ambayo utaifanya hapa duniani. Kabri inatanuliwa mwisho wa upeo wa jicho lako. Watu wakija wakifukua pale wanaona kiwiliwili kimelala tu. Du, kumbe mazingira yashabadilika, ulimwengu mwingine kabisa katika maisha ya barzakh. Mtu anakula neema za hali ya juu katika kabri yake pale. Basi anamwambia, mimi ndo yale matendo yako mema ambayo ulikuwa ukiyatenda, leo Mwenyezi Mungu ametengeneza kiwiliwili, kiumbe kinakuja kinakuliwaza kaburini pale. Fayaqulu, yule mja aliyezikwa atasema, rabbi aqimi saa, ewe Mola wangu kisimamishe kiyama mbio mbio. Hi, kaburini tu hapa ndo mazingira mazuri kama hivi. Aqimi saa, kisimamishe kiyama, hatta arjia ila ahli wa mali, ili nirudi katika watu wangu na mali yangu, nirudi nikafurahi na watu wangu. Nitakutana lini na babangu? Nitakutana lini na mwanangu? Nitakutana lini na mke wangu? Ya Rabbi, raha hizi kwa nini ninazipata peke yangu mimi? Hivyo ndivyo maisha ambayo atakuwa nayo mtu katika kaburi pale. Innal abrara la fi naim, ifahamike vizuri. Ikiambiwa mja mwema atakuwa katika neema katika kila kituo duniani, hivyo Mwenyezi Mungu atamlea hayatan tayyiba, kumpa maisha mazuri yenye saada katika maisha ya barzakh. Mwenyezi Mungu anamwekea mazingira kama haya yaliyotajwa katika hadithi sahihi kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huko akhira tunakokwenda ndo hakusemeki huko. Lakini kwa upande wa pili, wa innal fujara, na hakika ya watu waovu, la fi jahimin, watakuwa katika jahim. Jahim Anasema shekhe, wa innal fujjara, na hakika ya watu waovu, alladhina, wale ambao kasaru fi huquqi llahi, walipunguza katika haki za Mwenyezi Mungu, hawakuzitimiza. Mungu aliwaambia waswali, hawakuswali. Mungu aliwaambia wafunge, hawakufunga. Mungu aliwaambia kadha, kasaru fi huquqi llahi, walipunguza zile haki za Mwenyezi Mungu, wa huquqi ibadihi, na zile haki za waja wake. Mwenyezi Mungu aliwapa wake wanatakiwa wapewe haki zao, wao wakawa hawakutimiza. Oho, Mwenyezi Mungu aliwapa majirani. Jirani, Mtume anasema mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu au sayuwarithuni. Jibril hakuacha kunihusia kuhusiana na kumfanyia wema jirani yangu mpaka nikadhania atanirithi mimi huyu nikifa. Kwa vile ninavyoambiwa jirani, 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 mpaka nikafikiria huyu jirani yangu mimi nikifa tutarithiana, tugaiane mirathi. Hizo ni katika haki ambazo watu hawazitimizi, bali watu wanawauzi majirani yao. Mtume katamka kinaga ubaga, la yadkhulul janna rajulun la ya'manu jaruhu bawaiqahu, hatoingia peponi mtu ambaye jirani yake hakusalimika na shari zake. Jirani hana amani na shari zake, kwa maji machafu anayomwagia, kwa miziki na midundo anayompigia, alimradi kwa maneno mabaya mabaya, matusi hivi na vile. La yadkhulul janna, hatoingia peponi rajulun, mtu ambaye la ya'manu jaruhu bawaiqahu, jirani yake hakusalimika na shari zake yeye. Basi hawa ni wale ambao kasaru fi huquqi llahi wa huquqi ibadihi, wamezipunguza haki za Mwenyezi Mungu, hawakuzitimiza. Sio Mwenyezi Mungu tu, na hata haki za waja wa Mwenyezi Mungu ambao wanaishi nao. Alladhina, wale ambao fajarat qulubuhum, imekuwa na uovu, imekuwa miovu ile mioyo yao, fafajarat a'maluhum, hatimaye yakawa maovu matendo yao, kwa sababu moyo ndiyo kila kitu. Mtume kasema ala inna fil jasadi la mudgha, fahamuni ya kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama hilo, idha salahat salaha aljasadu kulluhu, likitengenea pande la nyama hilo likawa jema likawa zuri, basi salaha aljasadu kulluhu, mwili wote umetengenea insha Allah kwa pande la nyama hilo. Wa idha fasadat, na pindi likiharibika, fasada aljasadu kulluhu, mwili wote umeharibika, matendo hayana maana, pesa mbili. Ndiyo mtu anaonekana hapo hana haya, anafanya mambo ya kihayawani kabisa, moyo mchafu umeharibika. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, imekwenda kuchafua mioyo yao matendo wanayoyatenda, moyo mpaka umekuwa na kutu, umepigwa na ran, umezungukwa. Na Mtume kasema idha adhnaba abdun, pindi mja anapotenda dhambi, nukita fi qalbihi nuktatun sauda, huwekwa nukta katika moyo wake, nukta nyeusi. Akitenda dhambi nukta nyeusi, akitenda tena nukta, mpaka ule moyo unazungukwa na baka jeusi. Kisha Mtume akasema hiyo ndo inaitwa ran, ile aliyoisema Mwenyezi Mungu, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Fajarat qulubuhum, ile mioyo yao, fajirat qulubuhum, imeingia na uovu. Fafajarat a'maluhum, hatimaye matendo viungo vikawa viovu vile vile. Basi viumbe hao la fi jahimin, wallahi watakuwa katika jahim. Jahim asili yake ni moto, adhabu ya moto. Lakini Sheikh anasema makusudio ay adhabin alim, Mwenyezi Mungu atawatia katika adhabu kali. Innal fujjara, hakika watu waovu ambao mioyo yao imeanza kuwa miovu, hatimaye viungo vyao vikaja vikawa viovu, viumbe hao la fi jahim, watakuwa katika jahim. Jahim hapa ni nini? Ay adhabin alim, watakuwa katika adhabu kali. Fi dari dunia, katika maisha ya dunia kwanza. Hapa hapa duniani kwanza Mwenyezi Mungu atawatia katika dhiki, hawataondoka duniani mpaka Mwenyezi Mungu awatie mkomoto. Hata kama ataonekana na pesa kiasi gani, Mwenyezi Mungu atamtia maisha dhiki. Wadari Albarzakhi, na katika maisha ya barzakhi Mwenyezi Mungu atawatia katika dhiki, kinyume na yule mja mwema aliyekuwemo katika kabri akapata mambo mazuri, hubadilika mambo vibaya mno kabisa kabisa. Wa fi dari alqarar, na katika nyumba ya kuishi milele huko tunakokwenda, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atawasweka katika jahim, yani katika adhabu kali duniani. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema waman a'rada an dhikri, na yoyote yule ambaye atapuuza makumbusho yangu, dini akaiweka pembeni. Akingwa hodari anaweza kuishi bila mwongozo wa dini, yeye ni hodari anaweza kuishi bila mwongozo wa dini, na dini haina nafasi kwake yeye, na asikerwe, asibughudhiwe, asipangiwe mambo yake, afanye atakavyo. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, basi hakika mtu huyu tutampiga maisha ya dhiki duniani. Hata kama atapewa kipato vijipesa vile vitatu, Mwenyezi Mungu atamtia dhiki ya roho. Sio hapo tu, wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na huko akhera tunakwenda kumfufua katika maisha ya dhiki ya ajabu. Hakuna dhiki bwana katika dhiki ambazo kiumbe anapambana nazo kuanzia duniani, kiumbe anapokosa neema ya macho, du, ni dhiki moja kubwa sana. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatamka maneno mazito kwa viumbe ambao hawana neema ya macho, idha btalaitu abdi bifaqdi habibataihi fasabara, pindi nitakapomjaribu mja wangu kwa kumkosesha vipenzi vyake viwili, yani ainaihi, yani macho yake mawili. Mwenyezi Mungu anaita vipenzi, vipenzi kabisa, jicho bwana, kuona kuna raha. Basi nikimjaribu mja wangu nikamkosesha neema hiyo, neema ya macho, akasubiri, sijaona malipo yoyote ya kumpa isipokuwa falahul janna, moja kwa moja ninakwenda kumpa pepo. Kasubiri, kavumilia, kabakia katika taa, anaondoka duniani anandhania vizuri, hakudhania kwamba Mwenyezi Mungu kandhulumu mie, wengine kawapa macho, mimi kani La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna birabbih, asije akafika kufa mmoja wenu isipokuwa anamdhania vizuri Mola wake. Hukudhulumiwa, Mwenyezi Mungu amekupa mtihani tu, anakutizama utasubiri au utakufuru. Kwa hivyo nikimuondoshea mja wangu neema ya macho akisubiri, kwa sababu hili jambo zito sana. Kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haoni, akamwambia ya Rasulullah, niombee kwa Mwenyezi Mungu anijalie nione. Mtume akamwambia ukitaka nitaomba na sasa hivi utaona, na ukitaka fanya subra, wallahi ninakuahidi wewe ni mja wa peponi. Akafikiria, Akamwambia niombee nione pepo, nitaitafuta kwa mtindo mwingine, niombee kwanza nione, nataka kuona. Si mchezo kwenye kuona bwana, wallahi kabisa, niombee nione, kisha nitajitahidi niende peponi. Angalia hii ya kuonyesha uzito, hii neema tamu. Fumba macho siku moja tu, tembea kwa kitambaa hivi cheusi, ndio huyo unakwenda kazini, unakwenda wapi? Angalia adha yake. Kopo la chooni utataka uletewe, ndoo iko wapi, ushikiwe. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ni dunia hiyo. Dunia ina mwisho wake, anakuwa mtu kipofu we, kisha anakufa, khalas, intahati alqadhiya. Mambo yanakuwa mazito. Wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, watu waovu waliopuuza dini na makumbusho Mwenyezi Mungu, basi hao watafufuliwa huko kiyama, huko kwenye mshindo wa hali ya juu, wao ndo wanafufuliwa vipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, aje amwambie ewe Mola wangu, kwa nini umenifufua kipofu na mimi nilikuwa ninaona? Qala, Mwenyezi Mungu amwambie kadhalika atatka ayatuna, hivyo hivyo zilikujia aya zetu, fanasitaha, ukazipuuza wewe, hukutaka dini wewe, wakadhalika lyauma tunsa, na hivyo hivyo na wewe leo unapuuzwa kabisa kabisa. Hiyo Mwenyezi Mungu anaeleza duniani kwanza atawapa maisha ya dhiki, kisha kutakokwenda dhiki inakuwa kubwa kabisa kabisa. Na katika suratu Sajida Mwenyezi Mungu anasema walanudhiqannahum min al'adhabil adna duna al'adhabil akbari la'allahum yarji'un, wallahi tutawaonjesha viumbe waovu hawa adhabu duni hapa duniani kwanza. Mwenyezi Mungu hawachi. Innal fujjara la fi jahim, hakika watu waovu Mwenyezi Mungu atawatia katika adhabu kali. Al-Imamu Saadi anasema kuanzia duniani Mungu atawatia katika misukosuko, misukosuko ya adhabu. Mu'min akipewa misukosuko inakuwa ni misukosuko ya mtihani, kupimwa kiwango cha imani yake.
Muovu akipewa mtihani ni adabu kwake. Jambo moja hilo hilo likimpata mu'min inaweza kwake ikawa ni mtihani tu, Mwenyezi Mungu anamjaribu. Hilo hilo likimpata muovu ni adabu, Mwenyezi Mungu anamtia kwa makosa mbalimbali anayomfanya. Jambo hilo hilo moja. Hakadha ndivyo mambo yanavyokwenda. Basi walanudhiqannahum min aladhabi aladna, hapa duniani kwanza tutawaonjesha adhabu duni, duna aladhabi alakbar, kabla ya kuwafika ile adhabu kubwa ya siku ya Kiyama. Lengo la kuwafanyia hivi, la'allahum yarji'una, huenda wakarudi nyuma. Ikiwa mashaka hapa duniani ndio yako hivi, kabla hatujafa, tukifa huko makaburini itakuwaje? Na tukifufuliwa mbele Mwenyezi Mungu ndo mambo yatakuwaje? Hiyo kwa mwenye akili, la'allahum yarji'un. Lakini kwa wasiokuwa na akili wanaweza wakaona, mbona tunafanya alafu hatuadhibiwi, basi mbona tunafanya bado tupo, basi hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda hivyo. Wa innal fujjara la fi jahim, na kwa hakika watu waovu watakuwa katika adhabu kali kuanzia duniani, Mungu atawatia katika misukosuko, na katika maisha ya barzakh Mungu atawatia katika misukosuko. Wa fi daril qarari, na hata katika ile nyumba ya milele huko tunakokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, huko ndo kuzito zaidi huko. Anasema yaslaunaha yaumaddin, wataingia katika huo moto, katika hizo adhabu. Yaslaunaha, wataingia humo. Wayuadhabuna biha, na wataadhibiwa kwa moto huo ambao unaitwa kwa jina la jahim, ndani yake mna adhabu kali. Yaslaunaha, watauingia moto huo, hawana vya kuukwepa. Wayuadhabuna biha, na wataadhibiwa kwa moto huo, ashadda aladhabi, adhabu zilizokuwa kali mno. Fadhuku, waambiwe onjeni adhabu hii, falan nazidakum illa adhaba, tena mukae mukijua leo hatutokuzidishieni hapa isipokuwa ni adhabu tu. Ulipoa maisha we duniani, nenda kajiandae kwa ajili ya akhera. Ukauchezea uhai wa dunia we, ukaona dunia haishi, ukaona wacha nitafute kwanza kwa njia halali, kwa njia haramu, wacha nitafute tu, wacha nitafute tu. Ghafla maisha yamekatika, mauti yamemdiriki mtu, anakwenda kukutana na Mola wake amejaza kapu la madhambi. Do, amekula hasara mtu ambaye dhambi zake akizifanya zinaandikwa moja moja, mema yake akiyafanya yanaandikwa kwa kumi, moja kwa kumi, kisha maovu yakawa mengi mpaka Mwenyezi Mungu akamtia katika adabu. Amekula hasara sana huyu. Je, ovu akilifanya linaandikiwa moja, jema akilifanya linaanza kuandikiwa 10, kisha haya kumi kumi ndio yawe madogo kwako, moja moja ndo ziwe nyingi ziwe nzito. Wa innal fujjara la fi jahim, waovu watatiwa katika jahim, katika adhabu kali. Yaslaunaha, wataingia katika moto huo. Wayuadhabuna biha, wataadhibiwa katika adhabu za moto huo. Ashadda aladhabi, adhabu zilizokuwa kali sana. Yaumaddin, siku hiyo, siku ya malipo, ai yani yaumal jazai, siku watu watakapolipwa malipo yao, ala al-a'mali, juu ya matendo mbalimbali waliyotenda hapa duniani. Yaslaunaha yaumaddin. Anasema wama hum anha bighaibin, na hawatokuwa wao, ma huna nafia inakataa, wama hum, na hawatokuwa hao viumbe waovu, anha, kutokana na moto huo, bighaibina, ni wenye kukwepa, kwamba eti wao wakawa mbali na moto ukawa mbali, wao wako huku moto uko kule, hauwagusi. Wama hum anha bighaibin, hawatoepukana na moto huo, hawatoepukana na moto huo, bikhurujin wala bimaut, si kwa kutoka wala si kwa kufa. Wakiwa motoni wamwambie Mola wao, rabbana akhrijna minha, ya Rabbi tutoe katika moto huu, fa in udna fa inna dhalimun, ikiwa tutarudia tena tuliyoyafanya, sisi tutakuwa madhalimu kweli kweli. Tutoe katika huu moto hivi sasa, tupe nafasi ya kurudi tena duniani kidogo. Fa in udna, ikiwa tutarudia tena katika maovu, fa inna dhalimun, sisi tutakuwa ni madhalimu sana. Mwenyezi Mungu awaambie au malaika awaambie, qala ikhsa'u fiha wala tukallimuni, kaeni kimya katika huo moto, msinizungumzishe mimi, Sitaki kusikia sauti ya yoyote inainuka eti tunaomba tupunguziwe adhabu, tutolewe. Ikhsau, kateni tamaa, kaeni kimya, wala tukallimuni, wala msinzungumzishe mimi kabisa, sitaki kusikia sauti zenu huko huko. Falan nazidakum illa adhaba, fadhuku falan nazidakum illa adhaba, hatutokuzidishieni isipokuwa ni adhabu tuko. Basi yaslaunaha yaumaddin wama hum, hawatokuwa wao anha, kutokana na moto huo, bighaibina, ni wenye kuepukana nao kabisa, hawatoepukana nao. Ai yani balhum mulazimuna laha, bali wao watakuwa ni wenye kulazimiana na moto huo. Tumekuta huko katika aya tulizoziacha katika Suratu Naba, Mwenyezi Mungu anasema labithina fiha ahqaba, watakaa ndani ya moto huo hukubu nyingi. Na tumesema hukubu moja, ikisemwa hii ni hukubu moja, aambiwe kiumbe nenda kakae motoni hukubu moja moja, maana yake ni miaka 80. Miaka 80. Sasa Mwenyezi Mungu ametaja kwa jamu ahqaban, hukumu nyingi hazina mwisho, 80 mara 80 mara 80 mara 80 bila kikomo. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, na siku moja tu huko kwa Mola wako ni sawa sawa na miaka 1000 mnayohesabu huko duniani. Ama kiumbe akikutana na adhabu ya Mwenyezi Mungu siku hiyo atajuta, na majuto hayo ni majuto mjukuu, atajuta, atatamani kutapika nyongo. Fursa ndo hii hii ya duniani bwana, hakuna fursa nyingine kabisa. Huu uhai ni mfupi, wakati wowote uhai unakatika. Yani kila wakati mwanadamu awe katika preparation ya hali ya juu. Mimi nikidondoka nikifa hapa, Mola wangu ananiambia radhiyatan mardhiya. Wale wanaokuja kunitoa roho wanaambia ukhruji ila rabbiki radhiyatan mardhiya, toka nenda kwa Mola wako hali ya kuwa Mola amekuridhia wewe na wewe umemridhia Mola wako. Panahitaji maandalizi. Dunia korokoro hili basi ni siku mbili tatu tu. Walikuwepo watu tukiwajua, hivi sasa tushasahau kama walikuwepo. Miaka nenda miaka rudi, tumekwisha kuwafukia. Pengine huko katika makaburi yao wataishi muda mrefu kuliko huu walioishi hapa duniani, miaka 100, miaka 200, miaka 300, 400, mpaka kiama kisimame. Na pengine duniani kaishi miaka 40 kisha kaiharibu, kisha kaiharibu. Basi anasema wama hum anha bighaibin, na hawatokuwa wao kutokana na huo moto wa Jahannam ni wenye kuepukana nao kabisa. Bal hum, bali wao mulazimuna laha, watalazimiana na moto huo. La yakhrujuna minha, hawatotoka kabisa kabisa katika moto huo. Wa adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Allahu tabaraka wa taala, wama adraka ma yaumuddin, na kitu gani kitakujulisha wewe ni ipi hiyo siku ya malipo? Ukiambiwa yaslaunaha yaumaddin, watauingia huo moto katika siku hiyo ya malipo. Sasa eka akili yako, hiyo siku, siku ipi? Uzito wake ukoje? Ukiambiwa mtu ataingia kwenye adhabu siku hiyo, mpaka akili yako shoti ikae sawa sawa. Wama adraka, kitu gani kitakujulisha wewe ma yaumuddin, ni ipi hiyo siku ya malipo? Maana yake hapa duniani sikia utakavyosikia, bado hujaijua siku ya malipo, bado kabisa. Wama adraka, kitu gani kitakachokujulisha wewe ma yaumuddin, ni ipi hiyo siku ya malipo? Thumma, kisha natia tena mkazo, kama bado viumbe wanaichukulia maskhara maskhara, natia tena mkazo, Mwenyezi Mungu atie mkazo. Thumma, kisha ma adraka, hebu zunguka, tafuta tafuta, sasa siku ya malipo ikoje? Thumma ma adraka ma yaumuddin, kisha lipi litakalokujulisha wewe ni upi huo uzito wa siku ya malipo? Hiyo ni siku ya hatari sana, asije mtu akafanya maskhara ikamgusa ikamparaza harufu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Siku hiyo fayauma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Allah ataadhibu adhabu ambayo hajapata kuadhibu yoyote, na atafunga kifungo ambacho hajapata kufunga yote. Fa fi hadha tahwilun, katika maneno haya ya Mwenyezi Mungu, aya mbili hizi, Wama adraka ma yaumuddin, kitu gani kitakachokujulisha wewe ni ipi hiyo siku ya malipo? Thumma ma adraka ma yaumuddin, kisha nakuuliza tena lipi litakalokujulisha wewe ni ipi hiyo siku ya malipo? Katika maneno haya ukichunguza, fi hadha tahwilun, ndani yake kuna vitisho. Ukisikia hayo lazima uogope, hiyo siku ikoje hiyo mpaka inauliziwa hivyo? Fa fi hadha tahwilun lidhalika alyawm, vitisho, watu wanatishwa kwenye siku hiyo. Alyawm shadid, siku ambayo ni siku nzito sana, siku ngumu sana. Alladhi yuhayiru aladhhana, siku ambayo itazishangaza akili za watu. Du, mambo leo yako hivi. Yuhayir, itazishangaza aladhhan, fahamu na akili za watu zitapigwa na butwaa kwa mambo ambayo watakutana nayo katika siku hiyo. Yauma, hiyo ni siku ambayo la tamliku nafsun li nafsin shay'a, haitomiliki nafsi fulani kwa nafsi nyingine kumiliki chochote. Eti huyu anaweza kumpa msaada yule, msaada wowote ule. Yauma, siku hiyo, la tamliku nafsun, haitomiliki nafsi, li nafsin, kwa nafsi nyingine, shay'a. Hapa duniani anaweza mtu asiwe rais bwana, wala anaweza asiwe jaji. Jaji yuko akatoa hukumu fulani miaka 5 ndani, akaja mtu mwingine mbali, akaja akamtoa huyo kwa sababu ya pesa zake au kwa sababu madaraka yake. Hii ni kuonyesha fulani kamiliki kwa fulani kitu fulani, kammilikia hicho. Hiyo siku ya kiyama hakuna. Yauma, siku hiyo, la tamliku nafsun, haitomiliki nafsi yoyote, haitokuwa na uwezo nafsi yoyote, linafsin, kwa nafsi nyingine, shay'an, uwezo wa kumsaidia kwa chochote kile. Walau kanat, hata kama itakuwa nafsi hiyo laha qarabia, laha qariba, itakuwa nafsi hiyo ina ukaribu naye sana, ni babake, ni mamake. Katika aya tulizozimaliza katika suratu Abasa tumekuta pale yauma yafiru almar'u min akhihi, siku hiyo hiyo ndiyo siku mtu atakapomkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, mke wake na watoto wake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum, kila mmoja katika wao, yaumaidhin, siku hiyo, sha'anun yughnihi, ana jambo lake linamtosha peke yake, sitaki la mwingine. Haya yangu nilionayo sijui yatamalizikia vipi. Kwa hivyo walau kanat laha qariba, hata kama itakuwa nafsi hiyo kwake ina ukaribu sana, au habiba, au itakuwa ni kipenzi anapenda sana. Musafia ni mtu ambaye amesafiana naye, wanaelewana vizuri, wanapendana, wanakubaliana safi kabisa, hata kama itakuwa ni hivyo. Fakullun mushtaghilun binafsihi, kila mmoja ni mwenye kushughulika na nafsi yake. La yatlubu alfikaka lighairiha, hatotafuta kuokoka kwa mwingine. Alfikak ni kuokoka katika kifungo, labda mathalan kama vile mtu kafungwa, yupo katika adhabu, kwa hivyo yeye ende akamwombee, naomba huyo aachiliwe, ipatikane ile alfaku. Alfaku ni kuachiliwa baada ya kufungwa. Kwa hivyo nafsi nyingine, la yatlubu alfikaka lighairiha, hatokwenda yeye kumuombea kuepuka na adhabu, aachiliwe, aachiwe huru, lighairiha, kuiombea nafsi nyingine, yeye mwenyewe alionayo yanamshinda. Wal amru, na jambo la siku hiyo, yaumaidhin, siku hiyo, lillah, litakuwa ni la Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu ndiye aliyemiliki amri zote, yeye sasa ndiye wa kutoa amri, fulani adhibu, fulani mwachie, fulani kadha, fulani kadha. Siku hiyo uzito wake itoshe kwamba iko hapo tu, hakuna pahala pa kwenda angalau kunong'oneza nisaidie. Mmoja peke yake ndiye mwenye mamlaka yote ya siku hiyo. Wal amru, na jambo lote, amri zote, yaumaidhin, siku hiyo, lillah, ni zake Allah tabaraka wa taala. Fahuwa alladhi, basi yeye ndiye ambaye yafsilu, atakayepambanua, atakayehukumu, baina alibadi, baina ya waja wake, wa yaakhudhu lilmadhlumi haqqahu, na atamchukulia yule aliyedhulumiwa haki yake siku hiyo, hata akiwa mnyonge vipi duniani, siku hiyo Wa ya'khudhu lilmadhlumi haqqahu, atamchukulia yule aliyedhulumiwa haki yake, min dhalimihi, kutoka kwa yule aliyemdhulumu. Wewe uliyedhulumu, taqaddam. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala lilmadhlumi taqaddam wa yaqulu lidhalim la tatakallam. Siku hiyo Allah amwambie yule aliyedhulumiwa, sogea mbele yangu nihadithie kila kitu. Mimi ninajua, lakini atakazungumze hapa alikufanya nini huyu. Wa yaqulu lidhalim ayuha dhalimu la tatakallam. Na Mwenyezi Mungu atamwambia dhalimu, wewe usizungumze chochote, nyamaza kimya, kitakachosemwa hapa kutoka kwa huyu kitakuwa ni dhidi yako. Ukibisha tutaleta rekodi television, tutakuonyesha ulidhulumu. Na huko siku hakuna kulipana pesa wala kulipana nini, huko ni thawabu za huyu zichukuliwe apewe huyu. Zimekwisha thawabu zake huyu, atachukuliwa madhambi ya huyu, atapewa huyu. Siku ni nzito sana hiyo. Wayakhudhu lilmadhlumi haqqahu, Mwenyezi Mungu atamchukulia yule aliyedhulumiwa haki yake, min dhalimihi, kutoka kwa yule aliyemdhulumu, atachukuliwa atapewa mwenyewe. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Hii ilikuwa ni Suratul Infitari. Suratul Infitar, na huu ndiyo mwisho wake. Takriban aya zake zilikuwa ni aya 19. Tutazipitia kidogo haraka haraka ili kuziweka sawa sawa. Anasema Allah tabaraka wa taala, idha as-samaa'u infatarat, pindi wakati ambapo mbingu zitakapochanwa chanwa zikapasuliwa pasuliwa, siku ya kiyama hiyo. Wa idha alkawakibu, na pindipo zile kawakib sayari, intatharat, zitakapopukutika pukutika zikaharibika kabisa kabisa kutokana na ule mpangilio aliyopangilia Mwenyezi Mungu. Wa idha albiharu, na wakati huo bahari fujirat, zitapasuliwa pasuliwa. Wa idha alquburu bu'thirat, na siku hiyo makaburi yatafukuliwa fukuliwa, vitoke vile vilivyomo katika makaburi. Alimat nafsun, hapo ndio itatambua kila nafsi, ma qaddamat wa akharat, yale matendo aliyoyatanguliza huko zamani na yale matendo aliyoyachelewesha aliyoyatenda mwishoni mwishoni. Ya ayuhal insanu, ewe mwana wa Adamu we, ma gharraka, ni jambo gani, ni kitu gani kinakudanganya kinakuzuzua wewe, birabbika, ukamwacha Mola wako alkarim aliyemtukufu? Nini kinakutoa katika ibada wewe ukamwacha kumtii Mola wako? Alladhi, Mola ambaye khalaqaka, amekuumba wewe, fasawaka, akakuweka sawasawa, faadalaka, akakunyoosha kwa uadilifu wa hali ya juu, kila kitu akaika pahala pake. Fi ayi suratin, katika sura yoyote ile, mashaa, aliyoitaka yeye Allah, rakabaka, akakuumba nayo wewe na ukaipenda mwenyewe sura yako. Amka asubuhi wajitoa toa matongo, alimradi misharubu ikikaa vibaya unaweka vizuri, sijui ndevu mara unachonga, unaipenda sura yako mwenyewe. Kalla, sivyo hivyo mnavyoishi enyi wanadamu, bal tukadhibuna biddin, bali nyie mnakadhibisha hiyo siku ya malipo. Wa inna alaikum lahafidhin, lakini mnajisahau. Kuweni na yakini kwamba juu yenu Mwenyezi Mungu amekuwekeeni hafidhina, wanaokuhifadhini nyinyi, malaika hao kiraman, hao ni malaika watukufu sana, katibina, ambao ni waandishi. Hiyo ndo kazi yao hiyo, kazi yao ni kuandika tu. Yaalamuna, wanajua yote, ma tafaaluna, yale mnayoyafanya. Kwa hivyo msighafilike, siku inakuja na viumbe wamewekwa. Innal abrara la fi naim, siku hiyo anasema Mwenyezi Mungu, hakika waja wema watakuwa katika neema. Wa innal fujjara la fi jahim, na hakika watu waovu watakuwa katika moto wa jahim, adhabu kali. Yaslaunaha, watauingia moto huo, yaumaddin, hiyo siku ya malipo. Wama hum, na hawatakuwa wao, anha, kutokana na moto huo, bighaibin, ni wenye kuepukana nao, hawatoepukana nao. Wama adraka, na kitu gani kitakujulisha wewe, ma yaumuddina, ma yaumuddini, ni ipi hiyo siku ya malipo. Thumma, kisha narudia tena, ma adraka, ni kipi kitakachokujulisha wewe, ma yaumuddini, ni ipi hiyo siku ya malipo. Basi siku hiyo kama hujaijua ijue vizuri. Yauma, ni siku ambayo la tamliku nafsun, haitomiliki nafsi yoyote, linafsin, kwa ajili ya nafsi nyingine, shay'an, Kumiliki chochote. Wal amru yauma idhin lillahi, na amri zote siku hiyo zitakuwa ni zake Allah tabaraka wa taala atakayehukumu kwa uadilifu. Inshallah tutasupia hapa, tukija katika darsa ya wiki ijayo tutakuja kuondokea katika suratu Al-Mutaffifin, wailun lilmutaffifin.